Ya, karibu sana na kama ilivyo ada ni masala ya michezo. Wakati huu ambapo mashindano ya CHAN kwa hakika tunazidi kuyashuhudia katika mataifa matatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Nipo na mtoto wa nyumbani Ali Hassan Kauleni katika taratibu za kuweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na makundi mbalimbali. Mwanzo kabisa ni Harambee Stars Ali, kuhusiana na jinsi wanavyo perform kibeni dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Jumapili wanatitiga dhidi ya Morocco.
Naam.
Kabla ya hapo wanapambana dhidi ya Angola.
Najua kinazungumzwa sana, alikuwa anazungumza McCarthy, anasema kocha yule kwamba wachia mbali ile Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hii ndio mechi. Kwa sababu gani? Angola wao walipoteza dhidi ya Morocco mechi ya ufunguzi. Sasa wanajua wazi kwamba wakipoteza mchuano wa pili watakuwa labda wanaaga mashindano, na usahau Morocco wao walianza vizuri. Kama watapata ushindi siku ya Jumapili dhidi ya Kenya watakuwa na alama ngapi? Alama 6. Kwa hiyo unaiona ni kama vijana wa Harambee Stars hawana pressure vile kutokana na ule ushindi wa mechi ya kwanza dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kila mmoja ashaokota milioni yake, ashaweka mfukoni, ameanza kupiga hisabati akisubiri itakuwaje. Unajua ni kwa nini nasema hivi? Hata kama Angola tuseme na Morocco patakuwa na utelezi kwa hizi alama 3, kama watampiga Zambia mechi ya mwisho huenda wakafuzu kama bora katika ile bora ya tatu bora. Kwa hiyo pressure hauwezi ukasema kwamba ipo juu kama ilivyokuwa kabla ya mchezo wa ufunguzi.
Aha.
Kwa sababu gani? Mchezo wa ufunguzi unakupa ule msingi, mashindano yatakuwaje. Na ili kundi tuna bahati sana. Kwa sababu gani? Hatukuanza na Morocco. Tungeanza naye atupige, vijana sasa hivi wangekuwa wamenyong'onyea kama walivyofanywa Uganda dhidi ya Algeria.
Na jambo ambalo pia kidogo labda pengine wengi wanazungumzia ni kuhusiana na milioni 1 kwa kila mchezaji ndani ya dakika 90, jamaa anakuwa milionea. Labda pengine dhidi ya Morocco na dhidi ya Angola kutakuwa na chochote kitu ambacho labda pengine itakuwa imechochea pakubwa.
Kuna kauli mbili nimezisikia watu walikuwa wanasema, kuna picha nafikiri amepiga Abud Omar captain na wenzake wawili, akaweka mtandaoni na akasema these are 3 millionaires walking. Yani mamillionaires watatu wanatembea, na baadhi ya wadau wa kabumbu wakawa wanasema nyie mabinti tusiwaone mkiwasumbua vijana wetu kina Austin Odhiambo. Mike, ile ni motisha kubwa sana, na nafikiri alianza Mama Samia akawapa bilioni 1 kule Tanzania kama milioni 50 za huku kwetu, alafu Rais William Ruto akasema milioni kwa kila mechi, nusu kwenda sare na 600 milioni kama watalitua taji. Akaja Mike Sonko akasema ataongeza milioni 400 iwe bilioni. Museveni pia kuona vile akawaita akasema vijana mkipata ushindi pia na akaweka.
Aha.
Nafikiri na ukiondoa mbali sio tu kutoka kwa marais, hata CAF yenyewe kuna wameongeza kwa asilimia 75
Kuna mgao sasa.
au kwa kushiriki mashindano yote yale. Ukishiriki kuna ada unapewa mwanzo tu kwa kuwepo kufuzu, alafu kwa kila hatua ikifika robo finali, nusu finali. Na vijana wetu wa Harambee Stars ninavyoona kama ni pabaya sana, angalau tutoke kundini tufika angalau robo finali, na pale nafikiri zitakuwa zinamtoka 60 milioni kama watashinda robo finali, alafu 70 milioni nusu finali.
Kundini
Hizi pesa ni nyingi sana Mike, ukipiga hesabu kama hawa vijana wa Harambee Stars wanaweza wakaenda mpaka nusu finali tu, watakuwa wanaokota zaidi ya milioni 80.
haitakuwa tena kulia kama wazee wao mara kwa mara wanasema serikali imetelekeza. Maanake ma legends kila wakati wanatembeza bakuli kwenye wizara, kwenye shirikisho,
Na unajua inachangiwa na nini? Wewe angalia, wewe una
na wamekuwa cartels, imekuwa ni mazoea mara kwa mara mzee.
magenge yale
Magenge na tunawajua.
unajua, kwa sababu umeufuatilia mpira, umeutangaza, na mpaka sasa mshahara ama tuite ujira wa wachezaji wetu wa ligi hapa nyumbani kutengeza milioni itakuchukua muda.
Chini ya dakika 90
Itakuchukua muda. Lakini hizi ni kama wanariadha wanavyofanya kina Faith Kipyegon. Kwa hiyo unakimbia dakika 90 kwa kucheza mpira, unaokota ile milioni. Hilo la kwanza. Pili, umejitangaza. Unajua mashindano ya CHAN jukwaa kubwa linatangaza.
jukwaa.
Motsepe siku mbili kabla ya mashindano, rais wa CAF alisema kwamba hawa wachezaji watakaotesa Ulaya miaka mitatu minne ijayo ni hao tunaona kwenye mashindano ya CHAN. Na unaona kwa mfano mchezaji kutoka Kenya upate nafasi Simba kama alivyopata Bajaber, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ma-agent ni wengi sana wanafuatilia haya mashindano, Michael Were. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo kwamba usiangalie tu hii milioni ama pesa fulani unazopewa, lakini angalia the Long term picture. Unaweza ukapata nafasi ya kuchezea klabu kikubwa na posho likawa kubwa zaidi.
Mashabiki, mchango wao na labda pengine uwepo wao, maanake wanasema ticket sold out.
Na ilikuwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, naona pia mechi ya tatu, na ni hatua tu ya makundi. Sasa jiulize kama Harambee Stars itafika robo finali, nusu finali, hali itakuwaje? Labda itabidi CAF wawazie kuongezea ada ya kiingilio, maana kwa shilingi 200, 500, kuzuia.
Ili kuzuia
Kama tulivyoona kuna baadhi ya watu wanakuja uwanjani na hawana tiketi. Hii pia inazua purukushani, na walikuwa wameambiwa kama una tiketi kaa nyumbani. Na nilifurahishwa sana hata kama Harambee Stars haichezi, tulikuwa nao uwanjani Nyayo Morocco dhidi ya Angola. Walifika mashabiki, kafurahisha sana hata CAF wenyewe. Linganisha na Uganda Cranes wakicheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Algeria na Tanzania mechi zao wanakuja kama ilivyo na Mauritania, ilivyokuwa na Burkina Faso, lakini Madagascar na Mauritania walipokuwa wakicheza uwanja haukuwa na mashabiki walipokuwa wanacheza Benjamin Mkapa, na hata Senegal ukiangalia wakicheza na Nigeria kule Zanzibar hakujitokeza wengi sana mashabiki.
kule Zanzibar. Labda pengine nafasi ya Kenya, Uganda na Tanzania katika mashindano haya, maanake Uganda tayari Mwarabu alimtoa nyonga na labda kisaikolojia wengine wametatizika labda
Wametatizika. Lakini nafikiri hicho kipigo huenda kikawamsha. Unakumbuka 2000 nafikiri Argentina ikishinda kombe la dunia Qatar juzi, mechi ya ufunguzi walipoteza na Saudia, wakaamka usingizini na wakashinda mechi zilizofuata na wakalitoa taji.
2010 na juzi juzi Saudia
Hilo la kwanza. Pili, ukiangalia kundi lao ni gumu sana. Group of Death, achia hii ya Kenya, Morocco, Zambia, DR na Angola, unazungumzia Guinea, unazungumzia nafikiri ni Niger, unazungumzia Mganda, unazungumzia ni kundi gumu sana.
Niger,
Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi yangu nitarajia watapigwa na Algeria, lakini na matumaini makubwa huenda bado wakafuzu, kwa sababu si mara ya kwanza Uganda wanacheza CHAN.
Naam.
Wamekuwa wakishiriki ela hawajawahi kufuzu kutoka hatua ya makundi. Sasa wakiwa nyumbani wasiaibishe mashabiki wao.
Ni mziki mnene, wameanza vibaya, ni kana kwamba wananyimwa nafasi ya kupambana katika mashindano haya, lakini si lolote si chochote. Unaambiwa siku zote mcheza kwao na mara mbili hutunzwa na kutuzwa. Yote 9 10 ni kwamba michezo ni afya kutokana na mazoezi, michezo ni burudani na udambi udambi ambao unaonekana dimbani, lakini zaidi ya yote michezo ni ajira, na ndio sababu vijana wetu wanakunja zaidi ya milioni 1 kila mechi katika taratibu za kuweza kutakata kweli kweli katika jukwaa la kimataifa. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhose, nipo na mwenzangu Ali Hassan Kauleni. Panapo majaliwa tutakutana tena kwa ajili ya kuzungumzia zaidi kuhusiana na mashindano ya CHAN.